Nimeona hekima ya hawa viongozi wanafanya kazi katikati ya makao makuu ya dayosisi. Kwa hiyo parish ya Utatu Mtakatifu iko katikati ya ofisi ya bishop, ofisi ya vika na katibu na kadhalika. Kwa sio jambo jepesi kufanya kazi kama kasisi kwenye mazingira kama haya. Kwa nimejifunza namna ambavyo wameweza kufanya kazi pamoja na viongozi wao walioko juu katika eneo moja. Lakini kubwa zaidi nimejifunza hekima kutoka kwa Kasisi Mkengi anavyoweza kufanya kazi na wachungaji walio chini yake bila mtu yoyote kutambua kwamba huyu ni kiongozi na huyu ni msaidizi wake. Inaweza ikakuchukua muda mrefu kama ni mgeni usipotambulishwa kwamba kati ya mchungaji Fahaye na Mkengi nani kasisi kiongozi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Basi ni ule wakati wetu wa kumshika mkono mtumishi, lakini kabla tujaruhusu mpite mmoja mmoja, nina mambo mawili. UMAKI baba mchungaji wameandaa zawadi kwa ajili ya mama, basi tutawaita watatoka kuja kupatia, lakini kwa sasa naomba nitangaze kwa niaba ya baraza la washauri kanisa kuu tumekuandalia pia zawadi ndogo ambayo tunaomba uipokee. Asante sana na Mungu aendelee kukubariki. Mwakilishi wa UMAKI.
Basi kwa haka kadogo ambako nakupa, naomba kufikishie kwa mama, na anapovaa au akishona nawe ukapata dashati kidogo, basi nitakumbuka kwamba ni UMAKI Kanisa Kuu Morogoro ndio aliyotoa. Mungu abariki sana, nisalimie sana huyo mama. Ipo siku tutakuja kuwatembelea. Amen. Asante sana.